Nikakutana na uchambuzi kutokea Crown FM baada ya Retro Tour kufanyika na Diamond kuperform kama kawaida jijini Mwanza. Sema watu wakaanza kufananisha show ambayo kaifanya Diamond pamoja na Alikiba, na moja kwa moja kwa sasa kuanzia Mwijaku na baadhi ya wachambuzi mbalimbali wanakuambia kwamba show ya Alikiba aliyoifanya jijini Mwanza ilikuwa ndo show the best kabisa zaidi ya show ya Diamond ambayo ameweza kuifanya. Sema ukiangalia pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakubaliana kauli ya Mwijaku pamoja na wachambuzi mbalimbali ambao wanakwambia kwamba show ya Alikiba ilikuwa ndo show kubwa sana. Ukiangalia show ya Diamond ilikuwa ina effect nyingi sana kwenye live ya kwake, hivyo watu wanakwambia kwamba Diamond kuimba live itamchukua muda sana. Yani ukimshinanisha Alikiba na Diamond kwenye live, bado Diamond atakimbizwa sana na Alikiba. Lakini ingekuwa labda Alikiba anashindanishwa na mtu kama Barnaba, pengine tungesema kwamba Barnaba always ndo king of live, yani huyo hatuna shaka naye. Ukimweka Barnaba kwenye live basi ni kama umemweka mtu sahihi kabisa ambaye anastahili kuweza kuperform. Lakini kwa Alikiba na Diamond, moja kwa moja watu wanakuambia kwamba show ya Alikiba na live ya Alikiba ilikuwa ni the best zaidi jijini Mwanza, ukitofautisha na Retro Tour ya Diamond Platnumz ambayo kaifanya, lakini comment zimekuwa tofauti sana, na alianzisha mambo hayo na kasumba hiyo ni Mwijaku baada ya kuposti na kuzungumza kwamba Diamond bado sana kuimba live, yani atasubiri sana, atasugua sana, lakini kumkuta Alikiba na kusema kwamba labda anaweza kafanya show live na ikawa ni the best zaidi ya Alikiba, I say itakuwa ni changamoto sana kwa wale ambao waliangalia video ya Alikiba na video ya Diamond. Moja kwa moja kuna tofauti mkubwa sana, na hapo ndo tutajua nani ni King of Bongo Flava. Mimi niwaachie nyinyi muweze kujaji kati ya Alikiba na Diamond kwenye show ya jijini Mwanza, nani ambaye ameweza kukukosha zaidi kwenye upande wa live. Cha msingi tukutane kwenye comment hapo.